Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
The Judges TV, karibu tena kwenye kile ambacho kinakuwa kimechomoza ama ambacho kimedili sana kwenye mitandao ya kijamii na kinaendelea kutrend. So leo nimekuletea story ambayo inamhusu rais wa Ufaransa Emmanuel Macron baada ya kupigwa kofi siku ya hapo jana na mwanaume mmoja wakati wa ziara yake kusini mashariki mwa nchi hiyo. Video ya tukio hilo imemwonyesha mwanaume mmoja aliyekuwa miongoni mwa watu akimzaba kibao Rais Macron. Ungana nami Almanus Mwasenga, lakini unaweza kunifollow pale Instagram au kaanza kucheki yale ambayo yanakuwa yamepenyeza na mimi nakuwa nimekuwekea pale. Unaweza kunifollow kwa jina la Almanus, lakini nitakuwa naye Steven Kiswaga kuangalia kile ambacho yeye kwa upande wake na mtazamo gani kuhusiana na hili tukio. Tukio hili limetokea wakati Macron alipotembelea eneo la Drôme mashariki mwa Ufaransa, ambako alikutana na wamiliki wa migahawa na wanafunzi kuzungumza nao kuhusu jinsi maisha yanavyorejea hali ya kawaida baada ya janga la COVID-19. Kwenye video inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Bwana Macron anaonekana akitembea kwenda kwa kizuizi katika safari yake ya kwenda Tain Hermitage nje ya jiji la Valence. Ni moja ya jiji ambalo lilopo kule nchini Ufaransa. Ziara yake katika eneo hilo ilipangwa kuendelea Jumanne, maafisa walisema, na safari ya taasisi ya ufundi kwa vijana walio na miaka wa 25 hadi 30. Ofisi ya rais imesema pamefanyika jaribio la kumshambulia Macron, lakini haikutoa taarifa zaidi ya hiyo. So Waziri Mkuu Jean Castex aliambia bunge la taifa muda mfupi baadaye kwamba wakati demokrasia ilimaanisha mijadala na kutokubaliana kwa njia halali, lazima iwe kwa vyovyote vile, haina maana ya vurugu, uchokozi wa maneno na hata shambulio la kujeruhi. Kiongozi wa mrengo wa kushoto Jean-Luc Mélenchon aliandika katika Twitter yake na kusema mshikamano na rais mara tu baada ya kiongozi huyo kushambuliwa kwa kofi. Bwana we, hiyo ni story ambayo inamhusu Macron, rais wa nchini kule Ufaransa, baada ya kuzabwa kibao. Unaweza kusema ni kibao, si kibao cha dharau, kuna vibao vya aina tofauti tofauti, ama unaweza kapiga ukasema kapigwa viganja bwana. Marine Le Pen ametangaza kwa waandishi wa habari, mimi ni mpinzani wa kwanza wa Emmanuel Macron, lakini yeye ni rais wa jamhuri, na kwa hiyo tunaweza kukabiliana naye kisiasa, lakini hatuwezi kukabiliana kwa njia yoyote ya kumshambulia au kumletea vurugu. Tabia hii haikubaliki na inalaaniwa vikali sana katika demokrasia. Xavier Bertrand, kiongozi wa zamani wa LR wa Melelani, amelani kitendo kisichokubalika. Mgawanyiko wa kisiasa haumaanishi vurugu. Bwana, nipo na Steven Kiswaga hapa, naye ataelezea kwa upande wake pengine hili tukio, namna jinsi ambavyo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, amelichukuliaje kwa upande wake. Huyu hapa Steven Kiswaga.
Ya, kwa majina mimi naitwa Steven Kiswaga, lakini pale mjini Insta unaweza ukanicheki kwa jina la Steven_Kiswaga pasenti. Ya, katika tukio hili ambalo limetokea huko nchini Ufaransa, si tukio ambalo ni la aibu na pia la kustaabisha ambalo limewaamsha watu wengi sana duniani, ambapo ni hali ambayo ya kustaajabisha sana, ambalo kabisa rais anachapa kibao tena mchana kweupe wakati wa ziara. Tumejaribu kuwa tunaangalia hata mikutano ya kisiasa hii kuonesha upinzani wa hali ya juu, lakini hili swala hatujawahi kulishuhudia hata siku moja, kulingana na kwamba kuna kuwa na competition kubwa sana ya vyama vya kisiasa, upinzani wa hapa na pale, watu wanakuwa wanatupiana kauli, lakini kupigana vibao vya namna hiyo hapo kama ilivyotokea hapa nchini Ufaransa. Ni mtu ambaye amejitoa muhanga kabisa na kuweza kumpiga rais kibao, tena kofi.
Inaweza kusema kofi la dharau unaliita hivyo kwa sababu ndio.
Hiyo ni kofi la dharau, lakini tumeona maafisa wa usalama wamejaribu kulifuatilia hiyo, litakuwa kwenye uchunguzi kuangalia ni kitu gani kabisa ambacho kitakuwa kimesababisha hayo yote.
Pengine watu ambao wanafanya matukio kama haya ya aina hii, yani lengo lao hasa kwa upande wako umeona kitu gani ambacho wanakitazama hasa kwenye swala zima la kisiasa?
Ya lengo kubwa sana huwa ni chuki binafsi ambazo mtu anakuwa ameshatengeneza dhidi ya kiongozi. Labda kuna vitu kadhaa aliahidi ameshindwa kuvitekeleza. Sasa naona labda namna fulani ya kuweza kumadabisha kiongozi wa namna hiyo hapo, basi ni kumtendea kitu ambacho hatakuja sahau. Kwa hiyo huyo raia yeye ameona kwamba labda rais huyu hajafanya vitu vya alivyovitekeleza, akaamua kumpiga kofi kama kumkumbusha kwamba alitakiwa afanye hivyo, hapa ameenda tofauti. Kwa hiyo hapo na imani ameweza kuweka hiyo kwa namna ya kumkumbusha.
Ndio, Stephen Kiswaga, wewe naweza nikasema ni moja wa wahanga ambao tukio kama hili limewahi kukupata, mtu kakuzaba kibao pasipo kutarajia. Pengine ulilichukuliaje kwa upande wako?
Ya ili tukio la kuzabwa kofi bila kutarajia lilishawahi kunitokea kipindi nipo advance, na ni tukio kweli ambalo lilitokea bila kukusudia, lakini baadaye mamlaka ya na uongozi wa shule ulikaa ukalitafakari ya ukalimaliza kwa namna hiyo. Tukija Ufaransa sasa ndio kama hivyo ambao hao maafisa usalama wamejaribu kumchukua huyo mtu aliyemzaba rais kofi na kuweza kumpeleka sehemu salama ili kuweza kuepusha mambo mengine ambayo yangeweza kumtokea.
Ya, asante sana. Huyo ni Stephen Kiswaga akiwa anaelezea kwa namna jinsi ambavyo tukio la jana lilitokea kwa Rais Emmanuel Macron pale nchini Ufaransa wakati anazuru, unaweza kuongea hivyo kwa sababu alikuwa anatembelea baadhi ya maeneo ya katika kusini mwa mashariki mwa nchi hiyo ya Ufaransa. So kutokana na hicho kitu ilionekana kuwa ni picha ambayo ilionyesha kwenye masuala ya kisiasa zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wakimpinga sana Emmanuel Macron ambao kama nilivyokueleza awali lakini pia kuna baadhi ya viongozi wameonekana kukemea vikali sana kutokana na hilo tukio, huku baadhi ya viongozi akiwemo Marine Le Pen ambaye yeye alitangaza kwa waandishi wa habari kuwa yeye ni mpinzani wa Emmanuel Macron, lakini atashindana naye kisiasa, sio kumshambulia kwa shambulio la aina yoyote ile, iwe ni kumshambulia kivita ama kumshambulia kwenye shambulio ambalo halistahili na halikubaliki kidemokrasia ndani ya Ufaransa. Lakini kutokana na tukio hilo, yeye amesema pia atashindana naye kwenye ulingo wa kisiasa kwa sababu kila mtu anakuwa na sera zake. So hicho ndo kinachoendelea sana na kimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Emmanuel Macron ambaye ni rais wa nchi ya Ufaransa baada ya kuzabwa kofi bwana na naweza kusema moja wa wadau ama mwananchi wa nchini Ufaransa. Kwa hiyo sana kwamba mtoto amemzaba baba kibao, so mbaya. Kwa hiyo nadhani mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo hata kama mtoto akikufanyia, akasema mtoto akikunyea usikate mkono, bali safisha ili maisha yaendelee. Ama ukianguka usikate tamaa, unakung'uta kiatu, unafunga kamba, unachapa mwendo, kwa sababu ni mtoto wake na yule ni mwananchi, na unaweza kusema ni mwananchi wa Ufaransa.
Unachapa mwendo.
So hicho ndo kinachoendelea sana sana sana. Nikwambie tu sina la ziada. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, unaweza kunifollow pale Instagram @Almanus so mbaya, ili uweze kupata yale mastori ambayo yanakuwa yametrend sana kwenye mtandao wa kijamii. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikishia tunakuwekea ama tunakupenyezea karibu na unapata stories zile updates mbalimbali ambazo zinakuwa zimejiri sana. Lakini ukiwa udhamini mkubwa New Vision VTC Driving School, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya udereva. Ukitaka kuwa dereva bora, basi fika New Vision VTC Driving School, kwa sababu wana mashine za kisasa na zenye ubora wa hali ya juu ambazo zinamfanya mwanafunzi kuweza kujifunza udereva kwa muda mfupi sana na kuwa ameshaelewa, ameshatambua namna jinsi ya kuendesha gari. Mashine za Sediro zinamsaidia mwanafunzi kabla hajaingia barabarani kuwa na uelewa mpana zaidi anavyoenda kuendesha barabarani. Kwa hiyo anavyoenda kuendesha barabarani ni kufundishwa zile sheria ambazo Zinamsaidia yeye mwenyewe kutafsiri sheria za barabarani akiwa anaendesha gari. Hii ndio New Vision VTC Driving School. Wanasema Ulaya wamehamishia Bongo, ni kutokana na namna jinsi ambavyo ubora na weledi wa masomo ambayo yanatolewa pale New Vision VTC Driving School ndio unaomfanya mwanafunzi aweze kuwa na ufumbuzi wa mambo mengi zaidi zaidi na zaidi, hasa anapotafsiri sheria za barabarani. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.